Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje? Hiyo bana, ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa tunakutana kwa ajili ya kuweza kusogezeana zote news za kiburudani zaidi. Moja ya story ambayo iko mkononi ni kuhusiana na msanii wa muziki kutoka Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye hivi kati amekuwa akihusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rita ambaye yeye anadai kwamba alishaweza kuachana naye bana kitambo sana, lakini hapa juzi tumeweza kuona Varangati limeamka upya mara baada ya msanii wa kike ambaye pia ni yupo kwenye mahusiano na msanii huyo Diamond anaitwa Zuchu bana, alileta Varangati baada ya kuweza kutupa vijembe kwa bibi ambaye anaitwa Rita. So baadaye Rita akaja kujibu kupitia peji yake ya Instagram. So moja ya ujumbe ambao uliandikwa na ukawa bwana ni mzito sana, kwa sababu kilichoandikwa bana kilikuwa heavy kinoma noma. That's why hatujaweza kuona reply yoyote ile ya upande wa Zuchu mpaka sasa hivi. So huenda hata kujibu ni ngumu kwa sababu the way ambacho kilikuwa kimeandikwa na spirit, lakini pia ukubwa ambao amekuwa nao Zuchu, brand ambayo amekuwa nayo, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kujibu tena kwa sababu hata wanazengo kwenye mitandao ya kijamii walikuja kukanusha kitu ambacho alikifanya Zuchu, it was not okay. So hilo jambo ndo limeendelea kusumbua kwenye mitandao ya kijamii, huku Rita ameendelea kutupa vijembe kwa Zuchu kufuatiwa bana kwenye peji yake Instagram pale ameweza kuchora baadhi ya text kupitia IG yake akiendelea kutupa vijembe kwa bibi ambaye anaitwa Zuchu, lakini kwa upande wake hajaweza kujibu kabisa, na tumeweza kumuona kwenye shows mbalimbali akiperform ikiwemo pale bana Nyasa kwenye ziara ya Mheshimiwa Nchimbi akiwa akifanya huko. So yeye anajibu kwa vitendo tu, so bana, lakini tuendelee kuona mwisho wa hili jambo utakuwa ni upi, kwa sababu wote wako in love, na ukiona hatua hii bana, ujue basi kuna vitu vimefika heavy kinoma noma. Mimi naitwa Chris.